AFDC alisema ni article ya mzuri sana na haiwezi kuwa révisée. Kwa nini? Parce que nasema hivi, la nationalité congolaise est une exclusive. Elle ne peut être détenue concurremment avec une autre. C'est-à-dire quoi? Nationalité congolaise hauwezi kuwa na nationalité mbili. Kama uko mkongomani unabakia mkongomani point barre. Ukikamata ingine nationalité, déjà una perdre ile nationalité yako, ile nationalité yako.
Kisha bale tunasikiaka double nationalité, double nationalité.
Katiba inakatala, article 10 inakatala. Yeye iko nasema
Bona wanasema
Par acquisition inakuya ye.
ndaenda niko nafika kule.
ndio.
Article 10 inakatala. Hiyo yenyewe iko nasema c'est ba réviser.
Par acquisition na répéter.
Chunga sa liberté d'expression.
Ndio.
Article 10 inakatala. Yenye wako nasema ba réviser, pendant que ndio inatuprotéger tusikuwa na ba double nationalité, wewe uko nasema ba réviser. Uko nasikia confusion kwa mwa watu wa Union Sacrée.
Sawa. Malizia bwana Espoir Kalolo, neno la mwisho.
Anasema par acquisition, inaendelea anasema hivi. La nationalité congolaise est soit d'origine, soit par acquisition individuelle. Par acquisition individuelle ni kumaanisha nini?
Make
Ndio, conclure
Nikutaka kumwambia
étranger sasa.
bwana Espoir, conclure, tunamaliza.
Mwenye bana acquérir wenyewe.
Conclure.
Étranger sasa ndio na
Ndio.
Nikutaka kumwambia partout au monde.
hiyo ni ya ba étranger sasa.
Sawa?
Hauna parole bwana Muzi.
Ndio, partout au monde. Hii acquisition individuelle inakuwa.
Inakuwa
Ukitaka enda États-Unis leo wewe unasema mie nataka nikuwe Americain, utabadilisha.
Tuanza acquérir.
Ukienda France utabadilisha. Partout au monde, même Burundi unaweza badilisha unakuwa Murundi.
Sawa, sawa. Mwisho conclure, tunamaliza kipindi.
Unafuata? Nikutaka kuambia mtu wa AFDC pour que uko nakuya kumedia kabambi kama hii. Uko najitahidi, unasoma kwanza mzuri ma article epi ndio unakuya.
communicateur anapaswa kuwa
Sawa, tunashukuru.
Communicateur anapaswa kuwa utie mzuri. Hapana kukia danganya watu hapo.
Tunashukuru bwana Espoir Kalolo. Bwana
Neno la mwisho ni kuambia peuple congolais ya kwamba hii mambo ya watu wa UDPS kupitia bushi ya Kabuya havitapita.
ndio.
Tutabare route kwa Monsieur Kabuya na UDPS yake.
Sawa.
Ile mambo ni mambo yao kule ya UDPS, mais basitaki kutia wa Kongomani constitution kwa ya mzuri na tutabakia na hii constitution.
Tunashukuru bwana Sora Sore, neno la mwisho.
Raia wa Uvira nitoa kuambia kwamba kama leo tuko mu infiltration yenyewe ilianza kusomea mpaka kubazi, c'est grâce ya hii article. Na répéter, c'est grâce ya hii article. Na tunasema kwamba hatuko pour ya changement ya révision ya constitution. Tunasema tuna irépéter. Mais néanmoins tuko pour juu ya vision ya kufanya ma initiative zenye zitalenga kurépondre au moins ma besoin ya raia.
Tunashukuru sana bwana Muzingwa, twende na neno la mwisho.
Bon, asante, nadhani quand même hii haitapita mara hiyo révision wala changement. Pourquoi? Parce que hata Union Sacrée iko divisée. Parce que tulifuata Ngoyi Kasanji ya AFDC na ya mwe, ya kaba, ya AFDC nayo haitaitika. Pourquoi? Parce que hata AFDC yenyewe baliiba ba député yake. Parce que Union Sacrée ndio ilikuwa ya kwanza, tunajua ile siri baliiba ba député. Donc habataitika, ba mingi bako frustré. Alors tunaomba raia ya Congo vraiment tusimame mara hiyo. Gisi tulisimamaka wakati ya Kabila, tusimame tena tu bloquer hii gouvernement yenyewe.